Songe mbele mtazamaji, mjukuu wa rais wa zamani Daniel Toroitich arap Moi ambaye ni Collins Kibet amehukumiwa jela na mahakama ya Nakuru. Hii ni baada ya kupatikana na kosa la kukiuka agizo la mahakama iliyomtaka kuwalea watoto wake. Hii pia ni baada ya Kibet kukamatwa hapo jana katika eneo la Ongata Rongai alipokuwa mafichoni. Mtazamaji, huku hayo yakijiri, Ezekiel Sakwa Mwangi amepinga mashtaka manne ya mauaji ambayo yalitukia kati ya mwezi Julai tarehe 13 na Agosti tarehe 7 mwaka huu. Taarifa yake mwanahabari wetu Ruth Sarmui Chesenge.
Mbio za Collins Kibet, mjukuu wa rais wa pili wa Kenya hayati Daniel Toroitich arap Moi, ziliishia ukingoni baada ya maafisa wa polisi kumkamata jana katika eneo la Ongata Rongai. Kibet alikuwa mafichoni kwa miezi 4 tangu mahakama kuagiza akamatwe.
There is nothing tangible that has been placed before this honorable court and or even orally submitted as to what the defendant has done in compliance with the judgment of the court.
Your Honor, this is a children's matter,
Juhudi za wakili wa Kibet kumtetea mshtakiwa huyo akieleza kuwa hawakupokea maagizo ya mahakama yaliambulia patupu.
whereby Mr. Collins seems to have been.
Kibet alikuwa akakwepa kufika mahakamani kwa miezi 8 baada ya mkewe waliyetengana Gladys Jeruto kumfikisha mahakamani kwa kosa la kukidhi mahitaji ya wanao wawili.
In the absence of a logical proposal of satisfaction of a valid judgment, the judgment debtor shall be committed to civil jail for the period, and the decree holder shall pay the judgment debtor's subsistence for the period.
Kesi hii dhidi ya Collins itatajwa Alhamisi ijayo kuthibitisha iwapo ametekeleza agizo hilo. Kwingineko, Ezekiel Sakwa Mwangi mwenye umri wa miaka 19 sasa ana mashtaka ya kujibu baada ya mkuu wa mashtaka ya umma kumfungulia mashtaka hii leo kufuatia wapelelezi kutamatisha uchunguzi wao dhidi yake. Akiwasilishwa mbele ya Jaji Heston Nyaga wa mahakama ya Nakuru, Ezekiel alishtakiwa kwa kuua Alice Ayuma, Virginia Njeri Mwangi, Florence Mweni Mwalimu na Vela Mora Mogambi katika maeneo tofauti kwenye kaunti ndogo za Rongai na Nakuru Magharibi. Alipinga mashtaka manne aliyosomewa. Uamuzi wa ombi la wakili wa mshukiwa akitaka Sakwa aachiliwe kwa dhamana itaamuliwa Oktoba tarehe 15 wakati kesi yenyewe itatajwa. Ruth Sarmui Chesenge, NTV, Nakuru.
Asante Ruth. Na mtazamaji, tuvuke.